Sasa
Wewe nionyeshe tu maeneo mengine ya kunimwagia maji, alafu mambo mengine yafuatilie.
twende. Twende nikakuonyeshe. Twende nikakuonyeshe.
Mno mno.
Baby. Ah. Tamu.
Eh. Vipi? Kwamba njaa?
Sukari guru hiyo. Tamu.
Ah. Wezonga we. Acha basi. Yaani nataka mniambie kwamba mna njaa kiasi hicho kweli mpaka mnaamba sukari. Ndio maana meno yenu yameoza. Mnapenda vitu vya sukari sukari kama mitoto. Ah, basi ndio nachambua mboga hapa niwapikie. Sio muda mrefu nitawapikia mtakula.
Mm?
Yaani leo mtawahi kula kuliko siku zote ambazo mshawahi kula kwa kuwahi.
Mm.
Leo ndio itakuwa funga kazi.
Mm.
Kwa kwamba siku nyingine mlikuwa mnakula kwenye saa 9, basi leo itaenda kwenye saa 7 au saa 8:30.
Ah.
Utaki? Basi mtakula saa 9 kama utaki.
Basi hiyo.
Niambie.
Mwenzio na kilalo. Nimefanya mpango bwana.
Kilalo? Unajua mna maneno magumu. Kilalo ndo nini? Yaani toka mmekuja mjini jamani, kipindi hajawafundisha hata Kiswahili. Kilalo ndo kilugha gani?
Oh, basi kama hiyo leo unaita nini upwilu sijui upwilu sijui upwilu nini unadhani unahitaji vile?
Upwilu.
Ah, Zonga. Sasa ndo maneno gani unaniambia mimi?
Ah, sasa sasa
Kwa nasemaje? Nikutafutie demu. Nikutafutie kama mwanamke. Sawa, mimi na marafiki wengi. Wako wafupi, warefu, wembamba, wanene.
bwana bwana, usikilize basi bwana, unitafutie nini bwana, wakati mzee mwenzangu upo
Yaani wako wengi. Ha?
au mimi ndugu yangu bwana?
Eh, ndio hivyo hivyo eh.
Sijakuelewa. Unamaanisha?
Nataka mimi niongee.
Ah, yaani ni kama kuna kitu umekiongea afu unaona kama kimeingia ila kama sijakielewa. Unamaanishaje?
Sasa mzee mwenzangu nitafutie, mzee mwenzangu upo, nitafutie vipi tena? Hapa inakuwa mkubwa na mkubwa, mdogo na mdogo. Udogo unakuwa uende mbali.
Zonga. Umeanza kunivunjia heshima, si ndio?
Ah, na mimi tangu nikavunja heshima, mimi ninavyokuheshimu wewe kuliko ninavyojiheshimu mwenyewe.
Sasa ndo maneno gani unaniambia? Hmm?
Na wewe tena
Ndo maneno gani unaniambia? Hiyo ni tabia nzuri kweli? Kabisa shemeji yangu ndio kuniambia maneno kama hayo. Hatuheshimiani siku hizi ndani. Yaani tumeshazoeana kiasi cha kwamba unaweza ukamwingilia mtu kwenye private zako unavyojisikia, si ndio?
wewe umeshindwa mimi kunielewa.
Sio kwamba nimeshindwa kukuelewa, nimekuelewa ndio maana kuuliza wewe.
Sio umeshindwa kunielewa bwana.
Shida nini?
Unajua bwana, hata mvuvi anapotupa ndoano yake baharini, sasa anategemea kwamba apate kitu, haijalishi kwamba kitu gani atakachokipata. Au vipi ndugu yangu?
Ndio hivyo hivyo. Si mvuvi huyo.
Sasa wewe ukipata dagaa kamba kitende, ukipata samaki kitende, ukipata nini unaita nini wale?
Uduvi.
Uduvi, dagaa nyama.
Yaani hapa nilijua niko na watu ambao wana akili timamu. Kwa niko na machizi tu. Hakuna hata mmoja mwenye akili zake timamu. Yaani hakuna hata mmoja ambaye anaweza akajitambua. Wewe na ukubwa wote. Umekaa hapa tu unachangia chunga tu mada ya mdogo wako. Huoni haya? Ujitambue. Mtu mzima ovyo.
Ni msikilizaji tu.
Sasa sikiliza. Achana kwamba wewe ni msikilizaji, unaweza kuwa mtangazaji vile vile. Sawa? Sasa sikilizeni. Kwa sababu umenikosea heshima, umenifanya nimekasirika. Adhabu yenu, chakula mtakula mpaka shemeji yenu arudi. Na maanisha ni mpaka dadangu arudi ndio mtakapokula chakula. Na mboga yenyewe sipiki na wala sifanyi chochote. Pisha. Pisha.
Bwana wewe si umeshaambiwa visa visa. Umeambiwa visa kama wewe mpaka umtoe jino.
Yote unataka wewe. Hayo yote unataka wewe.
Hapa jino unaona? Jino yenyewe hapa sijatoka hapa na sipendi.
Ndio simu. Sasa sikiliza bwana, sikiliza. Ule asitaki kutubabaisha hapa. Sisi wenyewe tangu miaka hii tunakula mboga za maji, tunakula mboga za majani mpaka zingine hazina majina. Utuishe
Twende tupige vitu. Kwani chai imeisha?
Sijaliwa utupishe vitu kama hivi, nani atakuja? Anayetoka hayupi huyo?
Kijijini tumevikimbia.
Panda wazimu huyo.
Imeisha.
Mwana anakula sukari kama ndengelekwa. Muda wote chai tu, chai tu, chai yenyewe ndio imeisha. Kama ndio kuipiga tu mpaka iseme.
Itamu hiyo. Ngoja nitoke hiyo.
Jamani, jamani, Mwenyezi Mungu fundi.
My love. My love, my carpet. My sweetheart.
Karibu.
I'm here, I'm here.
Karibu. Karibu ndani.
Eh, kwema tu, habari zako?
Kwema. Safi, karibu sana.
Eh.
Dada samani. Vipi, una shida gani?
Na shida gani hapa? Niko nyumbani, nakuwa na shida gani vipi? I'm home.
Nyumbani?
Hey.
Nyumbani kwako hapa?
Hey, niko nyumbani, si ndio nyumbani kwa mume wangu?
Ah.
Eh.
Sikiza dada, samani kwanza. Bwana, hapa mimi ni kwangu. Kwa maana kuuliza una shida gani au nikusaidie nini?
Ah, kwako wapi bwana? Mimi na bosi mwenye nyumba hii mimi namjua. Ni bwanangu.
Bosi mwenye nyumba?
Eh, ni bwanangu kabisa.
Bwana wako yupi?
Bwanangu mwenye nyumba hii, wewe unaumwa nini?
Ah, sikiza dada.
Eh?
Hii bwana wako mwenye nyumba hii unamjua kweli?
Eh, namjua. We, nisimjua wakati alinileta kabisa hapa, akaniambia hapa ndio nyumbani kwangu na huu ndio mjengo wangu. Tukala, tukaoga, tukadonywana kwenye kitanda kikubwa kikubwa hivi. Sasa mimi nisimjue hiyo vipi? Na aliniambia kabisa anaishi na wafanyakazi akiwa mmoja wapo ni wewe. Mfungua geti.
Sasa sikiliza kwanza dadangu nikwambie.
Eh.
Bwana, mimi ndio mwenye nyumba hii.
Ha?
Sawa? Na hapa mimi ni kwangu. Ndio maana napenda kuuliza kwamba kuna shida gani?
Eh?
Kwa habari ambazo unazoniletea wewe kwamba labda kuna boyfriend wako hapa ambao sijui mlifanyeni fanyeni huku ndani, mimi nashindwa kukuelewa.
Mwenye nyumba hii? Ah, ah. Ah, subiri kwanza.
Eh.
Hapa mbona mwenyewe bosi mwenyewe sio kama wewe? Eh?
Eh.
Mwenyewe yupo kabisa hapa, yupo kabisa. Mpemba mpemba hivi, mtoto wa Kipemba. Anapenda sana kuvaa kofia imekaa hivi upande na msuli. Eh? Mbona unanipotezea muda?
Sasa sikiliza dadangu nikwambie.
Eh.
Hapa ndani mimi nakaa ndugu zangu hawa wawili. Sasa sijui wewe huyo ambao ni boyfriend wako yuko vipi kwanza?
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Mimi hapa boyfriend wangu kabisa anapenda sana, ni mpemba mpemba hivi, kitoto cha Kipemba. Eh?
Eh.
Eh, anavaa sana mzuri. Yaani kabisa mimi ndio boyfriend wangu, akasema hapa anakaa na wafanyakazi. Na ambao ni mmoja wapo ni wewe uliyenifungulia geti. Sasa mbona hapa mimi sielewelewi? Eh? Mbona unanipotezea tu muda hapa?
Sasa sikiza sasa, sikiza dada yangu nikwambie.
Eh.
Sasa ngoja mimi niwaite ndugu zangu ambao wapo hapa tuweze kujua kwamba huyo ambaye alikuambia kwamba ni boyfriend wako na ambaye ni boss wa hii nyumba, tuweze kujua kwamba ni nani. Sawa?
Kwa ina maana huu mjengo ni wa kwako?
Kwa kwangu mimi ndio. Sasa wewe subiri niweze kuwaita.
Au nimekula nimepigwa changa nini?
Zonga!
Sasa nikawa nimepigwa changa.
Mwichi! Hebu njoo mara moja, kuna mgeni huko. Ah, ngoja waje. Ngoja waje uniambie kwamba ni nani? Sababu wako wawili hapa. Sawa?
Si huyu hapa ndio bosi wa hii nyumba. My carpet, wow. Mm. Mhm. Yaani kwa hilo tu sura ulioniaktia hapo inaonekana kabisa nimeingizwa chaka. Kwa sura tu hiyo inaonekana kabisa nimeingizwa chaka bila taarifa.
Kwa hiyo ndio nakwambia kwamba ndio boyfriend wako.
Hii ndo kaniambia kabisa upompompo, kaniambia kabisa huu mimi hapa ndo mjengo wangu hapa na gari hapa ni ya kwangu, we muda wote ukijisikia pita. Sasa naona nampigia simu tangu siku ile amenidonyoa. Kila nikimpigia simu hapokei. Sasa nikasema kwa sababu napajua nyumbani, nikamfanyia surprise. Kumbe ulikuwa unanidanganya. Hey! Eh.
Kwa hiyo ndio amekuongopea kabisa kwamba yeye ndio mwenye nyumba.
Amekula kabisa kirundumafu changu, amekula kirundumafu bila taarifa. Eh, mi najua kabisa hapa karibu naolewa na nikiolewa sitapata shida. Kumbe amenidanganya. Hai.
Dada sikiliza. Hawa ndugu zangu, kama huyu alikuongopea kwamba yeye ndio mwenye nyumba hapa.
Kaniambia ndio mwenye nyumba kabisa hapa.
Allah.